Karibu tena mtazamaji, na asante sana kuendelea kututazama. Mwanaume mwenye umri wa miaka 25 katika eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, amemuua kwa huzuni babake mwenye umri wa miaka 49 baada ya mzozo kutokea kuhusu nguruwe aliyekufa. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa na mengi zaidi.
Familia moja imejawa na huzuni na majonzi katika eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanaume mwenye umri wa miaka 25 Samuel Mwangani kumuua babake mwenye umri wa miaka 49 Kizito Hamas. Familia ilieleza kwamba mzozo ulianza wakati nyanyake kijana alipotambua nguruwe aliyekuwa amekufa na kumkabili. Kukabiliana huku kulisababisha hali kuwa mbaya na kuongezeka kwa mvutano ndani ya familia. Mzozo ulipokelea hali ikawa na vurugu na kusababisha matokeo ya huzuni.
Kwako wewe unaua nguruwe yangu, ni mimi sijashika hapa. Sasa huyo mtoto wangu alisema mama alikuja tu saa hii, aliua nguruwe saa ngapi?
Ilikuwa ni kama saa 1, saa 2, babake aliingia. Na huyu mtoto anakaa na shosho yake. Babake akasikia makelele huko kwa mama yake, akauliza ni nini mbaya na huko tunasikia kelele, Sami anaongea juu hivi, kuna nini? Nikamwambia mimi hata sijui, nasikia anagombana, anataja maana mbona nguruwe imeku.
Kizito alijaribu kutuliza hali, lakini uingiliaji wake haukufanikiwa. Katikati ya mzozo mkali, mwanawe alimshambulia na kusababisha kifo chake mara moja. Samuel, ambaye amekuwa na historia ya migogoro na familia yake, alikimbia eneo la tukio baada ya kisa hicho. Migogoro yake ya awali na wanachama wa familia tayari ilikuwa inatia wasiwasi, lakini kitendo hiki cha vurugu kimepelekea hali kuwa mbaya zaidi.
Basi akasema wacha mimi niende kuangalia ni nini mbaya. Manake alikuwa amelewa kidogo, nikamwambia usiende, manake unamjua huyo mtoto wako. Wewe ndio ulimzaa, unamjua anakuanga juu, si mtoto wa kuwa chini. Ukiongea yeye anakuanga tu juu, ngoja utaenda tu akishapoa hiyo ugomvi yake. Akanikataza akasema kwamba, akaniambia kwamba mimi mpaka niende niangalie anaongelea nini. Kutoka kwa nyumba nasikia tu shosho ya mama yake ambaye ni shosho ya mtoto akiuliza, akisema hakika wewe umeua babako. Umeua babako Sami, umeua babako. Basi mimi ikawa nimekuja tukaangalia tukakuta kweli bwanangu amelala chini.
Alichukua panga, alimkata na hiyo panga huko. Mtoto wangu alikufa, ananiangalia tu hivi. Alimkata hapa shingo, alimkata hapa, alimkata hapa.
Wakati huo, mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega. Uchunguzi unaendelea na familia imeshtuka na kujaa majonzi huku ikisubiri haki na kujaribu kukabiliana na kupoteza ghafla na kwa furugu kwa mpendwa wao. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.